Majina naitwa Ibrahim Abdinur. Hapa tuko katika kichinjio ya Isiolo na leo tumekutana hapa kama sisi Isiolo Butchers Association na wanunuaji wa ngamia pamoja. Tuko na shida sana sisi kama wafanyabiashara hapa wa Isiolo, tumenyanyaswa ya kutosha kwa hii njia. Huwa si tunanunua ngamia kwa market, soko ya serikali. Tukinunua ngamia tuko na receipt, tuko na document, tuko na everything. Huwa tukikuja tunashikwa mara kwa mara, si mara moja ama mbili. Hii imekuwa mtindo, kila jamii wametuzoea. Tukinunua ngamia huwa ikikuwa inakuja kwa njia tunanyanyaswa, tunanyang'anywa, inasemekana ni yetu, tunapelekwa station na tunapelekwa kotini.
Ile tunanunua tunakuja kutafuta maziwa watoto juu inatunyang'anywa, si tutafanya nini?
Kila kitu yetu imeisha, hakuna kitu yote tunaweza nunua naye ngamia turudi kwa soko.
Mimi mwenye hiyo dada yangu alikuwa anasema ngamia 11 imechukuliwa, moja yao ni mimi. Hiyo ngamia 11 mpaka saa hii imechukuliwa na tujawahi kurudishiwa. Pesa yetu karibu 600,000 ilienda hivyo. Hiyo mimi kukuja kufika hapa, iko jamii wanakuja wanatunyang'anya. Tukijaribu kusema tuende kwa serikali tupeleke shida yetu huko, naye shida yetu haiwezi kutatuliwa huko.
Tunaomba governor na county commissioners waingilie hii maneno katikati, kwa sababu saa hizi hii maneno imezidi sana.
Tunaomba county commissioner na gavana wetu, tafadhalini sana, hapo tumeangamika, mtushikilie hii watu hii tuungie katikati yetu.
Gavana wetu, simamia hao mama wetu ambayo wanafanya kazi ya kununua ngamia.